Chetu cha Taifa SUZA, tumepiga hatua, tumepiga hatua. Elimu bora, mazingira bora, miundombinu na vifaa vya kisasa kwa maendeleo.
Karibu katika makala maalum ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA inayoangazia maendeleo ya chuo katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ikiwa ni miaka 22 tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Mimi ni Johnson Daba, mkalimani wa lugha ya alama ni Sauda Shaban Idrisa.
60 ya mapinduzi ya Zanzibari, tumepiga hatua.
Kwa kuanza makala hii, hebu tuangalie kiini cha mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mapinduzi haya ilikuwa ni kuleta uhuru wa kweli kwa Wazanzibari na haki sawa kwa raia wote, hasa waliokuwa wanyonge dhidi ya utawala wa mabavu wa sultani na vibaraka wake.
Tunakutuma kwenda kusema.
Miaka mingi wananchi wakidhoofika kwa habari ya malipo ya skuli. Mpango huo ulikuwa ukiwarudisha nyuma walio wengi na kuwapeleka mbele walio wachache. Nini maana yake? Walio wengi hawana uwezo wa kulipa fees za skuli. Ilikuwa kama vipingamizi. Tokea mwanzo wa leo wajue kwamba fees za skuli zote za Unguja zimeondoka. Wananchi wote wanapata elimu ya bure bila ya malipo.
Tujikumbushe historia na harakati za kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Ilikuwa hivi. Mwaka 1995, Dr. Salmini Amour Juma, rais wa awamu ya tano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alianzisha mchakato wa sheria ya kuanzisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Serikali, ambapo ilienda mpaka mwaka 1999 sheria rasmi ilipitishwa katika Baraza la Wawakilishi kuanzisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Serikali. Mheshimiwa Harun Al Suleiman, ambaye alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na baadaye waziri wa elimu wa kipindi hicho, ambaye sasa ni waziri wa nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, anaeleza namna ilivyokuwa baada ya kupitishwa kwa sheria ya kuanzishwa kwa chuo cha serikali.
Hali ya uchumi ilikuwa mbaya mno, lazima niseme ukweli. Mazingira yalikuwa magumu, hata mishahara ilikuwa inachelewa kutolewa wakati ule. Sasa nimeshakuwa waziri wa elimu, nifanyeje? Na mimi nataka elimu ipige hatua. Nashukuru Mungu akanijalia Mwenyezi Mungu, mimi nikaenda nikamwona Rais Karume. Nikamwambia, Mheshimiwa Rais, nimekuja. Yuko hai. Kama Mheshimiwa, unajua ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema tutakuwa na chuo kikuu cha taifa. Sheria ishatungwa Baraza la Wawakilishi, ishatiwa saini na Rais, lakini hakuna chuo kikuu. Sheria imeundwa, tuanze chuo kikuu. Chuo kikuu hakipo. Rais Karume akaniuliza mambo matatu, nakumbuka hivi hivi. Akanambia, tunakiweza? Kamba naam, ukitia nia jambo litakuwa. Mahali tunapo ni kama tunapo. Walimu kama walimu tunao. Nilikuwa nimejiamini ninachokizungumza. Kaambia waziri, jambo unalotaka jambo kubwa. Kaambia inshallah litakuwa. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja tu, tuhangaike kutafuta pesa kuanzisha tu hizi program zetu. Tuwasaidie saidie.
Baadaye mwaka 2001 Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar kikaanza kwa kozi inayohusu masuala ya lugha na elimu, huku kikiwa na jumla ya wanafunzi 54 ambao waliofanikiwa kumaliza kozi hiyo kwa mara ya kwanza walikuwa ni 52 kati ya 54.
Sasa chuo kikuu tushakijenga. Chama kisharidhika kwamba ilani ya uchaguzi imeweza kuitekeleza.
Sheria sasa hivi iliyotungwa Baraza la Wawakilishi mwaka 99 tunaanza kuitekeleza. Achague kiongozi wa kuiongoza SUZA. Ndio akatafutwa mtu wa mwanzo, Profesa Saleh Idrisa. Ndio akawa VC wetu wa mwanzo. Na walimu tukatoa pale pale taasisi. Wale wale wanaosomesha lugha pale tukachukua wale wale. Kwa hivyo tukaanza department of Kiswahili na department ya English ikaanzishwa pale. Department mbili zilianza pale za language zote. Kwa hivyo matokeo yake ni nini? Chuo kianza kukua kidogo kidogo. Na fedha kwa serikali inatupatia alhamdulillah. Nikamwambia rais, sasa tuzungumze na wafadhili watusaidie. Tutafute wafadhili. Tukaanza kuwavuta wafadhili, wakamiminika alhamdulillah. Wafadhili wa mwanzo waliokuja kutusaidia pale walikuwa ni Badea. Badea ni Badea ya Kiarabu, wanaita Bank of Development of Development ya Arab countries ile. Benki ya maendeleo ya Kiarabu, Badea. Nakumbuka tupate kama sikosei kama dola, nadhani ilikuwa around kama milioni 3 hivi dola za Marekani. Akaniambia sasa hivi tunataka kujenga chuo kikuu kipya, tukijenga wapi? Nikamwambia mheshimiwa, kuna investment kubwa imefanya Tunguu ya mabanda ya maonyesho, tutaanzia pale.
Chuo chetu cha Taifa SUZA tumepiga hatua, tumepiga hatua. Elimu bora, mazingira bora, miundombinu na vifaa vya kisasa kwa maendeleo.
Leo tukiwa tunatimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kina miaka 22 tangu kuanzishwa kwake. Mpaka sasa chuo kina kampasi 9 zenye wanafunzi takriban 7,000.
Chuo kimeweza kukua taratibu na kuongeza idadi ya taasisi zake, vitivo vyake na kuweza kuchukua nafasi kubwa zaidi ya sehemu ya elimu ya juu nchini. Na tukumbuke kwamba chuo hiki ni chuo pekee cha taifa ama kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ni chuo ambacho kinachukua nafasi kubwa ya kuandaa wataalamu wanaohitajika, lakini pia kuwa sehemu ya kuishauri serikali katika mambo mbalimbali ambayo chuo kitakuwa kimebobea kwenye utaalamu ambao unahitajika katika taasisi binafsi pamoja na taasisi za umma. Kwa nafasi hii chuo kilianza kujiimarisha taratibu kwa kuongeza fani mbalimbali ambazo zilikiimarisha chuo kwa awamu ya kwanza kwa kuweza kuwa na fani ambazo zinahitajika sana hapa nchini. Lakini utaratibu huu uliongezeka pia nguvu pamoja na sapoti kubwa iliyotokana na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kukiongezea nguvu kwa namna tofauti tofauti. Kufikia mwaka 2016, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliona haja ya kuunganisha ya vilivyokuwa vyuo vya kati vyenye kutoa fani mbalimbali kuunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ili kuweza kutengeneza chuo kikubwa chenye uwezo kubwa, lakini pia chenye kutoa fani mbalimbali zinazohitajika nchini. Na wakati huo sasa taasisi zilizokuwa zikimilikiwa na serikali lakini zikijitegemea zikaweza kuunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na kukifanya chuo kikuu sasa kuwa chuo kikuu chenye nafasi kubwa sana na uwezo mkubwa wa utendaji.
Je, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA toka kuanzishwa kwake kimesaidia kwa kiasi gani serikali kupata wataalamu?
Chuo ingawa kimeanzishwa katika kipindi kifupi sana cha miaka 20, kwa sababu uhai wa vyuo ulimwenguni umekuwa wa miaka mingi. Kuna vyuo vina miaka zaidi ya 100 tangu kuanzishwa kwake. Sasa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kina takriban ya miaka 22 tu tangu kuanzishwa, lakini maendeleo yaliyopatikana ni makubwa zaidi. Kwa mwaka wa masomo tuliomalizia 2022 2023, chuo kikuu kimeweza kupata sifa kubwa ya kuwa miongoni mwa vyuo vikuu bora 200 barani Afrika. Katika vyuo vikuu 1274 vilivyopo Afrika vimeteuliwa ama vimepata nafasi Ya vyuo vikuu bora 200, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ikiwa ni sehemu ya vyuo vikuu 200 hivyo kwa nafasi ya 157 kwa Afrika nzima. Lakini kwa Tanzania pia kimekuwa ni chuo kikuu cha tano katika vyuo vikuu vitano tu vilivyoingia kwenye orodha hiyo ya vyuo vikuu bora 200 vya barani Afrika. Kwa hiyo maendeleo haya yamepatikana kwa juhudi kubwa zinazochukuliwa na viongozi wetu wakuu wa nchi na wasaidizi wake na serikali kwa ujumla wake, kwa kuweza kuipa nafasi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kukua na kuimarika zaidi, lakini pia kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuweza kutambulika ulimwenguni kote kama ni chuo ambacho kinafanya kazi zake sawa na vyuo vingine vyote ulimwenguni. Tunaamini miaka ijayo chuo hiki kitakuwa na muonekano mpya na mabadiliko makubwa na kuchukua nafasi kubwa zaidi, hata kuwa bora zaidi hapa kilipofikia kwa kasi hii tunayokwenda nayo.
Kwa maendeleo, kwa maendeleo, kwa maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi
SUZA leo imeweza kupiga hatua kubwa sana kwa kuhakikisha inakuwa na wahadhiri wenye ufanisi katika ufundishaji wa programu mbalimbali kwa kuwajengea wanafunzi uwezo kitaaluma. Viwango vya elimu kwa wanataaluma na ubora wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia vinaendelea kukua kutokana na miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa HIT ambao unasaidia kuongeza uwezo katika ukuaji chuoni hapo, jambo ambalo litachangia idadi ya wanafunzi na ubora wa elimu kuongezeka.
Chuo kimeweza kuandaa mpango kabambe wa matumizi ya ardhi ya chuo, au nasema master plan, ambayo kwa sasa hivi wakati tunapotaka kufanya utanuzi wa chuo hakuna tena haja ya kusema jengo hili linaweza kukaa sehemu gani au hili linaweza kukaa sehemu gani. Tayari mipango yote imeshapangwa na maeneo yameshakuwa marked. Kwa hivyo huu mpango kabambe basi utaonesha majengo gani linakaa wapi, na tayari upo na unaweza kuonesha majengo haya yatajengwa vipi na yatakaa vipi, ili hii kuenda kasi ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na kwenda na kasi ya mapinduzi makubwa katika elimu. Na haya yatawezekana kwa kupitia mradi wa BADEA ambao tunategemea karibuni tu nao utaanza kutekelezwa katika chuo kikuu hichi.
Mafanikio makubwa ya kitaaluma yamepatikana. SUZA imekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupanga mikakati yake kutokana na malengo ya taifa letu. Dr. Ali Makame Ussi, naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri elekezi, anatueleza namna chuo kinavyojipambanua katika utoaji wa taaluma.
Tuna nafasi ya kuwajengea uwezo vijana wetu wa kutumia uwezo wa maarifa yao na kuwafanya wakaweza kufanya kazi katika kuchangia taifa kimaendeleo, lakini pia na wao wenyewe kujitegemea kama sehemu ya jamii katika maisha ambayo tunaishi. Mahitaji yameongezeka kutokana na uongezekaji wa watu. Kwa lazima tuwe na uwezo sasa kuweza kujihudumikia, na kuweza kujihudumikia kunahitaji maarifa na taaluma mbalimbali kuweza kuzalisha. Sasa kimsingi katika hili ni kwamba tunaangalia mahitaji yetu halisi hasa ni yepi katika nguvu kazi kitaifa. SUZA inawezekana ni chuo cha mwanzo ambacho kimejiwekeza katika fani nyingi za kitaaluma kwa wakati mmoja kwa hivi sasa. Kwa sababu kwa mfano unapozungumzia kilimo, unajua kwa Tanzania chuo ambacho kimewekeza kwenye kilimo peke yake ni SUA. Kwa hiyo unasema kwamba diversity, SUZA iko more diverse in terms of academic programs kuliko vyuo vingi Tanzania, regardless ya kuanza kwake kufundisha mwaka 2001, lakini mpaka sasa tumefika katika sehemu kubwa na inatoa mchango mkubwa sana kwa mahitaji ya nguvu kazi yenye utaalamu kwa Zanzibar.
Maendeleo ya elimu ya juu yanakwenda sambamba katika visiwa viwili vya Unguja na Pemba, na miongoni mwa mafanikio ya elimu ya juu ndani ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ni kuanzishwa kwa kampasi ya SUZA kwa upande wa Pemba.
Tulianza na wanafunzi wachache kidogo, yani wanafunzi kama 65 hivi tulianza nao, na kila tulivyosonga mbele kutoka 2016, 17, 18 mpaka hapa tulipofika, basi idadi ya wanafunzi ilikuwa inaongezeka. Ilikuwa inaongezeka kwa mujibu wa huu uwezo wetu wa kuweza kuchukua wanafunzi hapa. Sio kwa sababu ya pengine wanaoomba. Wanaoomba walikuwa ni wengi zaidi na sifa wanazo, lakini ule uwezo wetu wa kuweza kuchukua wanafunzi ulikuwa hauwezi kuwachukua wote na tukaweza kuwa accommodate hapa. Sasa kwa ujumla wake ni kwamba hii campus ya Benjamin Mkapa iko chini ya skuli ya science, skuli ya science asili na science jamii, ambayo tulipoanzia pale mwanzo tulikuwa chini ya skuli ya elimu, lakini kwa sababu campus hii tunatoa diploma za science pamoja na ualimu katika taasisi tofauti, yani combinations tofauti tofauti. Kwa hivyo ikaonekana kwamba ipo haja hii kuingizwa katika skuli ya science. Haya ni matokeo ya mapinduzi ya Zanzibar, na mapinduzi ambayo kwa sasa yametimiza miaka 60. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar tunayaona yale matokeo yake kwamba tulipoanza pengine mapinduzi yalikuja mwaka 64. Mwaka 60 siwezi kukumbuka kilichokuwepo, lakini kumbukumbu zangu kuanzia mwaka 72 mimi nakumbuka. Mwaka 72 nilisoma mimi darasa la kwanza katika skuli ya Mkunazini Unguja pale. Kwa hivyo nakumbuka ile hali ilikuwaje, lakini kila tulivyokwenda kwa upande wa elimu kwa hapa Zanzibar tulichokuwa tunajivunia ni chuo cha ualimu Nkrumah. Tulikuwa tunajivunia pale kwa kweli ndio mwevuli wetu mkuu katika masuala ya kielimu. Ikaja katika miaka ya mbele mbele hapo kwenye miaka ya 70 na nafikiri 79 80 kukaanzishwa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni. Ikawa ndio hapa kila mtu taasisi taasisi taasisi. Lakini kila tulivyokwenda mbele ndio ambapo serikali ikaona kwamba kama ingelikuwa nchi ni mwili wa binadamu, basi masuala ya elimu ndio kichwa. Sasa elimu tutaipata wapi? Elimu tutaipata kupitia kuwa na taasisi nyingi za elimu za juu. Kwa hivyo hapa tukaanzisha SUZA. Na labda niseme mimi mwenyewe ni katika jumla ya waanzilishi wa SUZA. SUZA kwa level ya degree. Mimi ndo katika bechi ya mwanzo ya SUZA nilikuwepo, ambapo tulisoma pale Vuga katika majengo yale pale ya taasisi pamoja na jengo la mbele ambalo lilikuwa kwa wakati huo ni chuo cha uchumi. Yale majengo akapewa SUZA pia tukaanzisha pale. Sasa wakati huo mambo yote tulimalizia pale. Lakini leo SUZA kupitia hii miaka 60 ya mapinduzi na zile azma za serikali ya kufika mahali tuwe na quality education, SUZA ina campus 9. Yaani campus ambazo zinatoa kozi tofauti tofauti katika fani tofauti tofauti. Ukija katika masala ya afya, katika masala ya kilimo, katika masala haya ya accountants na mambo mengine, katika masala ya kielimu kupitia kwa art, kupitia kwa science, yote haya yanapatikana SUZA. Lengo ni nini? Ni kufika mahali tuwe na wataalamu wa kutosha waliobobea katika masala mbalimbali. Kwa kweli hilo jambo lipo, hilo la kuwa na wataalamu wa kutosha katika Zanzibar tunao, na ambao wengi wao mimi nawajua wengi sana ambao wamepitia SUZA na wamepata elimu ya kutosha inayokidhi haja ya kutufikisha kutupatia yale maendeleo ya kinchi.
Kwa maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibari tumepiga hatua. Chuo chetu cha Taifa SUZA tumepiga hatua.
Hakika ni maendeleo makubwa yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Skuli ya elimu ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kupitia idara zake mbili imeendelea kuandaa vijana na kuhakikisha walimu bora wanapatikana. Awali elimu mjumuisho ilikuwa kama hadithi za kufikirika, ila ilipofika 2013 2014 elimu mjumuisho ikaanza kufundishwa. Leo hii SUZA inajivunia kutoa mchango wa kuwafundisha walimu ambao wameweza kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Tumepiga hatua kubwa kwa sababu tulikotokea toka tuanzishe chuo kama nilivyosema ni miaka zaidi ya 20 sasa hivi, lakini elimu mjumuisho hasa tulianza kufundisha mwaka 2013 14, na wahitimu wa kwanza walianzia miaka miwili mitatu baadaye. Kwenye 2015 ndo tulianza kutoa wahitimu wa elimu mjumuisho, na hadi sasa tumetoa zaidi ya wahitimu 600 na au katika ngazi ya diploma. Baadhi yao wameshaajiriwa tayari, wako makazini wanafanya kazi, wanahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanafunzi wengine wote vile vile, na wengine bado hawajaajiriwa. Kwa hiyo kama SUZA tunajivunia kwamba tumetoa mchango wa kufundisha walimu ambao wanaweza kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu kabla ya hapo hatukuwa na uwezo huo. Na hata kabla ya kuanzishwa SUZA, walimu ambao wamesomea elimu maalum au elimu mjumuisho walilazimika kwenda nje ya nchi, lakini sasa hivi tunajivunia kwamba SUZA tunafundisha walimu ambao wame specialize katika masuala ya elimu mjumuisho na mahitaji maalum ya kielimu.
Ili sote tuweze kusadiki haya, tumeweza kuzungumza na kijana Hamadi Ambari ambaye yeye anapongeza na kujivunia sana kusoma Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Kusoma SUZA najisikia vizuri kwa sababu ni chuo cha kwanza Zanzibar ambacho kwa ubora wake na pia kina fursa nyingi ambazo zinapatikana. Kwa hiyo sifikiri kama kuna mwanafunzi yoyote ambaye atasoma SUZA hatojisikia vizuri. Kwa mfano mimi nimemaliza SUZA, lakini najisikia yale mahangaisho ya SUZA niliyoyapata ya huku na huku ndio tunakuwa tunajifaharisha na SUZA yetu. Kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar pia kwa miaka 60 ya Mapinduzi tunajivunia sana, sababu tunaona ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo ya elimu. Hususan hapa katika nyanja ya elimu nahisi imezidi, kwa sababu nahisi kwamba mtu ukimpa elimu ndio umemfungulia maisha yake. Kwa katika nyanja ya elimu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tunajivunia na tunaona kadri ya muda tunavyoenda tunaona jinsi gani SUZA inapokea wanafunzi wengi wenye ulemavu kuliko chuo chochote cha Zanzibar. Kwa hiyo hili kwa watu wenye ulemavu tunasema tunawapa congratulations kubwa sana SUZA.
Kupitia sera ya uchumi wa bluu katika awamu hii ya 8, SUZA imeendelea kutengeneza wataalamu wanaofanya tafiti za kusaidia nchi kupitia kitengo cha tafiti za bahari na mazingira.
Tunashukuru sana kupata kitengo hichi kwa sababu vile vile ukizingatia inaendana na ile dira ya serikali katika kuimarisha uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu bila ya kufanya tafiti itakuwa ni shida, lakini hii ni platform ambayo imekuja katika kusaidia uchumi wa buluu ukizingatia na miaka 60 hii ya mapinduzi katika kufikia lengo la Mheshimiwa Rais kufikia katika uchumi wa buluu wenye kuleta tija kwa wananchi. Hapo mwanzoni ilipoanzishwa SUZA hatukuwa na kitengo hichi cha masuala ya tafiti za bahari na mazingira, lakini baadaye kimekuja kitengo hichi ambacho kimesaidia katika kufanya tafiti tofauti. Tafiti hizo ikiwemo ni monitoring ya coral reef. Kama tunavyojua kisiwa chetu kimezungukwa na matumbawe mengi, lakini hatukuwa na taarifa ambazo zinaelezea afya au health ya yale matumbawe. Lakini baada ya kuja kituo hichi tunafanya monitoring za yale matumbawe, kujua vipi yanakuwa na vipi yanakumbwa na shida gani katika ukuaji wake. Katika kujua tafiti hizo inapelekea kujua hata ile ubora wa samaki ambao wanazalishwa kutokana na matumbawe yale, kwa sababu kama tunavyofahamu matumbawe ni nyumba za samaki. Vile vile kupitia mradi ambao DSU tunafanya vile vile kutizama athari za plastiki ndogo ndogo ambazo zinapatikana baharini. Kama tunavyojua huku juu tunatumia plastiki nyingi ambazo mwisho wake zinaenda kumalizia baharini, na tumefanya tafiti kutambua kwa kiwango gani hizo plastiki zinaingia kule baharini na kuleta athari katika samaki wetu na mazingira kwa ujumla.
Leo tukubali tukatae, maendeleo haya ni hatua kubwa Asilimia 30 ya pato la Zanzibar inatokana na sekta ya utalii. Kutokana na umuhimu wa sekta hii, serikali imeona kuna haja ya kukiunganisha kilichokuwa Chuo cha Maendeleo ya Utalii na kuwa Taasisi ya Utalii ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Skills ambazo tunawapa vijana wetu kwanza zinasaidia kuboost ile huduma ambazo zinatolewa katika hizo shughuli za utalii na kuzifanya katika level ambayo inatakiwa ya kiutaalamu, lakini vile vile inaiwezesha jamii kuweza kunufaika na utalii, kwa sababu vijana ambao tunawatoa ni wanakuwa na wanafanya shughuli hizi, ina maana wao wenyewe kwa upande wao wanaweza kuwa tunasema wanajiajiri, na hii itapelekea zile kuweza kukidhi maisha yao, yani well-being zao zitakuwa enhanced kupitia hizi shughuli za utalii. Ndani ya miaka hii 60 ya mapinduzi ya nchi yetu, tumeona kwamba kabla ya hapo, yani miaka ya nyuma ya 90 na nyuma zaidi, ilikuwa ni mtu kusoma haya mambo ya utalii ni kama fani ambayo ilikuwa inaonekana kama labda ni uhuni, utalii labda ni uhuni, utalii sio career path nzuri kuweza kwenda juu na kutaka. Lakini uwepo wa hiki chuo chetu umeondosha hiyo dhana, kwa sababu kila siku zinapoendelea tunadahili vijana wengi zaidi.
Kwa maendeleo, kwa maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibari, tumepiga hatua. Chuo chetu cha Taifa SUZA, tumepiga hatua, tumepiga.
Hakika haya bado ni maendeleo makubwa. Sekta ya kilimo inaendelea kutoa mchango wa moja kwa moja katika kujikimu kimaisha pamoja na kuwa na uhakika wa chakula na lishe bora. Skuli ya Kilimo Kizimbani imekuwa na mabadiliko makubwa tangu serikali ilipochukua hatua ya kukiunganisha Chuo cha Kilimo Kizimbani na kuwa Skuli ya Kilimo ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Kwa kweli katika kipindi kifupi ambacho tuko SUZA, mimi binafsi kwa sababu ni mwalimu ambaye nilianza masomo yangu hapa katika chuo cha kilimo Kizimbani, lakini wakati wa miaka kifupi, kipindi kifupi hiki ambacho tumejiunga na SUZA, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa, mabadiliko ya kimaslahi kwa watumishi wa umma, lakini mabadiliko pia ya vitendea kazi. Kwa mfano, sasa hivi chuo chetu kimekuwa kina trekta. Ni jambo ambalo lilikuwa ni ndoto kwa tangu huko tunakotoka, lakini baada ya kuunganishwa na SUZA kwa kweli tumefarajika. Sasa hivi tuna trekta kiasi kwamba shughuli zetu zote zile za kilimo tumekuwa tunazifanywa kwa wakati. Kwa sababu kitu cha mwanzo kwenye kilimo ni uandaaji wa shamba. Ukichelewa kuandaa shamba ina maana umefeli, umechelewa kila kitu. Lakini hiyo ni moja. Lakini kwenye miundombinu pia kwa sasa hivi alhamdulillah, sio kule ambako tumetoka, tumekuwa kuna mabadiliko ya hali ya juu kikweli, kiasi kwamba hata sisi wakufunzi inatufanya tuweze kufundisha yale masomo tukiwa tunajiamini, kwa sababu vile vitendea kazi vipo. Kwa hilo tunashukuru.
Kiukweli kwamba natamani, yani nimependa kilimo na natamani kwamba nije kuwa ni mkulima ama ni extension, kama ni mshauri wa wakulima, kwa sababu huku kwingi ndo watu wengi shughuli zao ni kilimo. Kwa hiyo unamshauri dawa hii tumia kwa maradhi haya, ama kwa sababu kuna wadudu wanakuwa na haribu mazao. Kwa hiyo unatakiwa utumie dawa hii, utumie mbolea hii kama alivyotufahamisha ticha wetu.
Kuwa mwanafunzi wa SUZA najisikia vizuri sana kutokana SUZA kwanza ni ndio chuo kikuu ambacho kwa ni cha Zanzibar, ndio chuo ambacho kwa ni kikuu ambacho kinatambulikana zaidi tayari, na vile vile najisikia vizuri sana kutokana na yani na ile huduma ambazo kwa zinatoa vile vile na aina ya walimu ambao kwa wapo nao tayari, ni walimu ambao kwa wapo na elimu ya juu zaidi, na vile vile ubora wao kufundisha hapo juu, na vile vile huduma zake zipo bora zaidi. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa mwanafunzi wa SUZA.
Azma ya serikali bado ni nzuri. Imeendelea kuhakikisha visiwa vya Unguja na Pemba kunakuwa na wataalamu wa kutosha katika kada ya afya, Tena wenye ufanisi na uwezo mkubwa utakaoendana na maboresho na ujenzi wa hospitali mpya za kisasa zinazojengwa kila wilaya kwa awamu hii ya 8. Miongoni mwa kampasi mojawapo katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni Skuli ya Afya.
Darasani tunajifunza on how to perform head to toe assessment. Kwa kupitia hii mannequin unaweza ukajifunza pia. Lakini kitu chengine ambacho tunaweza tukakujifunza kupitia hii mannequin ni kutake zile heart sound, kutake heart sound kwa mgonjwa. Lakini
Skuli hii imekuwa na weledi katika ufundishaji wa wanafunzi wa kada ya afya kwa ajili ya kusaidia jamii visiwani hapa.
Tukija baada ya miezi 7, miguu na viungo vingine tayari vimeshaanza kutengenezeka, ikiwemo na moyo na mapafu, vyote vinaanza kufanya kazi.
Naam, assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 94.9 Habari FM, ikiwa ndo kwanza unafungua redio.
Sekta ya habari inaendelea kukua kwa kasi visiwani Zanzibar. Skuli ya kompyuta, mawasiliano na mafunzo ya habari imeendelea kutoa taaluma kwa wanafunzi wa kada ya habari ili kuzalisha wanahabari waliobobea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar tumepiga hatua.
Maendeleo, maendeleo, maendeleo yaliyopiga hatua ndani ya kipindi cha miaka 22 tu tangu kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, SUZA. Sasa SUZA ni nyumba, nyumba iliyosimama imara katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambako huko nyuma ilijengwa na msingi imara wa wafanyakazi ambao walishikana bega kwa bega.
Mimi ndo nilikuwa mwajiriwa wa mwanzo wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nilipokwenda pale nikapokewa mimi, nikapewa office, sina hata pesa moja. Nimekaa pale, zile pesa zilizobakia kwenye Presidential Committee zilikuwa about maybe kama 95 or 45,000 shillings tu tutumia kana chuo. Nimeendelea na kufanya kazi hiyo bila mshahara kwa miezi mitatu, kila kitu changu mwenyewe. Sasa hivi ndio ilivyokwenda. Sasa mwanzo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa hatuna watu, na wengi tulikuwa tumepata walikuwa hakufika kimo cha kuwa hata lecturer. Na kulikuwa na guidelines tumefanya lecturer wa hivi, sisi lecturer hivi, lecturer hivi, senior lecturer, associate professor, mpaka awe professor mtu. Sasa wengi tulikuwa tumewapata hapa walimu wa skuli na nini walikuwa haqualify japokuwa na experience, lakini kwa mujibu ule mwongozo na hata ile position the head of department, the dean, ilikuwa sharti mtu kwanza afike angalau senior lecturer ndo awe head of department, lakini alikuwa hatuweza kutekeleza hayo. Lakini hao nilikuwa tumewachukua kina Bi Zulekha, experience yao ilikuwa kubwa zaidi kuliko hata angekuwa na senior lecturer, lakini kwa bahati umoja wa nini ilikuwa wamechukuliwa kama assistant lecturer. Na katika walionisaidia sana Bi Zulekha mmoja, yeye nikamfanya mwenyewe kama ndo dean, kama comment kwa dean wa hiyo faculty ya mwanzo, na alikuwa nini Pereira, Miss Pereira, alikuwa walimu wazuri walikuwa hapa mwanzo, walitoka nje wakaja pale. Wengine wa pale pale walikuwa ndo kina yani kama Bi Asha alikuwa pale pale na wenzake wote wa taasisi walikuwa pale pale toka mwanzo. Upande wa Kiswahili ulikuwa hakuna matatizo, lakini upande wa English na upande wa science ulikuwa bado hatuna watu. Baadaye ndio tukaanza kuwaita akina Dr. Zulekha hapa kidogo kidogo, ndo wakaingia ingia kwa kupata huku na huku na huku kuwavuta mpaka angalau tukapata unit ambayo inaweza kusomesha science.
Hatua hizi kubwa bado zinaendelea kuonekana wazi wazi katika shughuli za chuo, ikiwemo mahafali mbalimbali ambayo hufanyika kwa ajili ya kuwapongeza wahitimu wanaomaliza kozi tofauti chuoni hapo.
Chuo chetu cha SUZA kimepata bahati ya kuwa miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazonufaika na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yaani Higher Education for Economic Transformation. Katika kutathmini maendeleo ya chuo chetu cha SUZA Na kupongezeni kwa kuona umuhimu wa kuongeza wigo wa ushirikiano na taasisi za kiserikali pamoja na taasisi binafsi. Kwa mamlaka iliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism and Marketing, honoris causa ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Leo SUZA imetengeneza viongozi kila kona ya nchi. SUZA imetengeneza walimu, wataalamu waliobobea katika fani mbalimbali ambao kamwe hauwezi kusahau mchango wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Yaani namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwamba nilisoma digrii yangu ya kwanza SUZA. Wakati huo nilikuwa mwalimu. Kabla kuingia SUZA nilikuwa mwalimu ambaye nafundisha skuli ya sekondari, nilikuwa kwa ile Salasi. Lakini baada ya kumaliza digrii yangu ya kwanza, maana wanasema kwamba nilikwenda jikoni kuiva na nikaivisha vizuri na SUZA, baada ya kuripoti wizarani, Wizara ya Elimu wakati huo ilinipangia kwenda kufundisha chuo cha Kiislamu Mazizini, kwa maana kwenda kuwafundisha walimu. Pale hakukuwa na wanafunzi wa sekondari, bali kufundisha walimu ambao wanasomea ualimu. Na nilikuta wale walimu ambao wanasomea, wale wanafunzi ambao wanasoma diploma ile ya NECTA ambayo ilikuwa ni ya Tanzania bara. Nilifika tu ndo nafika na kumbana nao, naambiwa mama, hapo utafundisha somo la Kiingereza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu SUZA ilinijenga vizuri, niliweza kumudu hilo na niliweza kufundisha wale wanafunzi na walifaulu vizuri. Kwa hiyo maana SUZA ilikuwa na mchango mkubwa sana kunitoa, kwa sababu ilinijengea uwezo mkubwa sana tokea nimeanza kusoma pale degree, lakini mpaka huu wakati ambapo sasa nikawa sasa na mimi miongoni mwa wakufunzi wa wanataaluma. Maana mimi sasa nilikuwa msaidizi mhadhiri ndani ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Kwa hiyo maana ile nayo ilizidi kunijenga, kwa sababu kusomesha chuo kikuu sio mchezo, sio jambo rahisi, kwa sababu hatukuishia kusomesha Kiswahili kwa wale wageni, lakini tulipanga pia vipindi vya kufundisha kwa wanafunzi ambao walikuwa wanasoma diploma na degree katika campus ya Tunguu. Mimi na baadhi ya wenzangu ambao tulikuwa tuko pale, tulikuwa tunakwenda kufundisha. Kwa hiyo unakuta kwamba ulikuwa unazidi kujengewa uwezo ambao pengine nisingeupata mimi.
Tulipojiunga sisi kipindi kile kulikuwa na faculty moja tu kama sikosei, Faculty of Education. Ilikuwa ile School of Education tukiita siku zile. Kuna mtu aliniambia wewe umemaliza Glorious Secondary School, it's not universities, lakini baadaye tukafanya vizuri na baadaye State of Zanzibar ikajulikana, na bila shaka sasa baada ya kutoa watu wengi iko katika position nzuri. Walimu ambao nawakumbuka tulikuwa kipindi kile na VC alikuwa ni Professor Idrisa Saleh au Saleh Idrisa. Nadhani Saleh Idrisa kama sikosei, ni Professor Saleh Idrisa ndiye alikuwa VC wetu kipindi kile, lakini kulikuwa na kina Dr. Zakia walikuwa wameshaanza kuja kipindi kile, Mama Abdullah Hemed alikuwepo kipindi kile. Hao ni baadhi ambao nawakumbuka haraka haraka, lakini wako hao ndio ambao nawakumbuka haraka haraka kwa kweli sasa hizi.
Kupita SUZA hii imenifanya niweze kuonekana miongoni mwa watu ambao nafanya shughuli zangu kwa ubora kwa kiasi changu, lakini pia ule utayari ambao tuko nao kutumikia hili taifa letu. Kwa hivyo SUZA mimi imenijenga kwa kiasi kikubwa, na mimi sasa nipo katika kuijenga jamii yetu katika utoaji na ufanisi wa utoaji wa huduma katika maeneo yetu haya mbalimbali.
Wakati tuko pale, kwa upande wa kwetu sisi tulijifunza mambo mengi. Wenzetu wa social science walikuwa wanasoma kozi 5, 4 hadi 6, lakini sisi tulikuwa tunasoma kozi 10. Sasa kitu kile kwa kweli kilikuwa kinanipa headache. Nikafika siku nikamuuliza mwalimu wetu Profesa Mohamed Sheikh, nikamwambia kwa nini sisi watu wa science tunasoma kozi 10, ni nyingi, hamuoni mnatuumiza? Lakini akaniambia kwamba sisi tunakutayarisha kwamba at the end utakuja kuwa manager. Sasa ukiwa manager tunakutayarisha uweze kuaccommodate, uweze kusolve vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli nimekuja kupractice wakati nilipokuwa katika nafasi hii. Nakutana na mambo mengi, changamoto nyingi, lakini lazima niweze kuzitatua kwa wakati mmoja. Sasa hii ndio faida ambayo kwa kweli nimejifunza pale chuoni, pamoja na taaluma niliyopewa, lakini na hili nalo nilijifunza na limenisaidia sana katika kufanikisha kazi zangu.
Tukiwa ukingoni mwa makala hii, tunaweza kukaa kimya na kutafakari kidogo mafanikio haya makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Leo ni miaka 22 tu tangu chuo hiki cha taifa kuanzishwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miaka 60 ya Mapinduzi oye! Mmetoka SUZA yenye kauli mbiu SUZA ni kichocheo cha mabadiliko. So nendeni kabadilikeni positively. Tumezoea kufanya tafiti pale watoto wetu wanapokwenda kufanya tafiti za kukamilisha masomo yao, lakini wakisha kufanya, akipata maksi zake, tafiti ziko kwenye shelves. Lakini kumbe kwenye tafiti zile kuna mambo ambayo vijana wetu wale wameyaona, wamerecommend au wameyaona kwamba si hayaendani na wakati huo, au wamerecommend mambo mengine mazuri. Niombe sana zile tafiti basi zitufikie watawala. Mfanye mpango wowote siku hizi kutumia hizi nani teknolojia zetu, mifumo ziwekwe kwenye mifumo, angalau zile mnazoziona ziko best, tuone result, tuone jinsi tutakavyoweza kuzitumia, kwa sababu tukiwafanya wazifanye tu, akitoka hapo anakwenda kuajiriwa sijui wapi, wala haingii tena kwenye eneo hilo, amepoteza kila kitu. Niombe sana kwamba tafiti ni kila kitu sasa hivi, tuende tuzitumie.
Hakika SUZA imepiga hatua kubwa, tena hatua ambayo inaweza kusababisha SUZA kutajika kitaifa na kimataifa. Makala hii imeandaliwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, ambapo tumekuwa tukiangalia maendeleo ya chuo katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ikiwa ni miaka 22 tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Hakika SUZA ni kichocheo cha mabadiliko kwa jamii. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, tuimarishe uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Mimi ni Johnson Daba, mkalimani wa lugha ya alama ni Sauda Shaban Idrisa.
Kwa maendeleo. Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.